Lakini kikubwa, ndugu zangu waandishi wa habari, jambo kubwa ambalo limetukusanya siku hii ya leo ni kuja kuchezesha draw, na wengi wao wameishuhudia draw ikifanyika kwa uwazi mkubwa sana kama ambavyo tumeshuhudia timu kwenye makundi manne na kila kundi likiwa na timu tano. Nazungumzia kundi A, kundi B, kundi C na kundi D. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kwa ajili tu ya kuwajuza ya kwamba fainali hizi za Ramadhani Cup, Silent Ocean Ramadhani Cup kwa msimu huu 2024 ni za moto kweli kweli. Tutarajie makubwa. Nadhani wote mmekuwa mashahidi. Silent Ocean hawa wamekuwa wana miaka 20 kwenye majukumu ambayo wamekuwa wakiyafanya, kutoa bidhaa maeneo mbalimbali. Nazungumzia China, tunazungumzia Uturuki, tunazungumzia Amerika na katika baadhi ya mataifa ulimwenguni. Kwa
Kwanza nashukuru sana kwa hii draw iliyofanyika, nimeipenda na uwazi kabisa, wawakilishi wote walikuwepo. Yaani katika kundi langu mimi nilivyolitizama, labda kuna timu mbili labda naweza kazifikiria zikaanza kunisumbua, lakini kwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu natoboa tu hapo. Tena maana kuna vijana wangu hapa watu wa Ritaji wanapenda sana mambo upinzani upinzani, yani mambo ya kukamia kamia, lakini haina shida.
Timu gani hizo unaweza kazifia?
Kuna dawa wao naitafuta.
Watu wanawania makocha muda huu. Kocha wako mpaka sasa ushampata?
Mimi kama kocha mkuu wa Kilimanjaro Star Cargo naitwa Faisal Salma Jireni.
Kocha wako msaidizi?
Anaitwa Ndaki, Mwalimu Ndaki, niko naye.
Nahodha wako?
Lagala, Kazmir.
Mimi naitwa Ahmed Aurora, ni mwenyekiti wa Recharge FC. Tupo tayari kwa mashindano. Sana sana nawashukuru sana waandaaji wa mashindano haya, Silent Ocean, lakini ya Azam pia media yote, na nategemea itakuwa this time itakuwa mashindano bora kabisa kushinda hayo yaliyopita.
Wakati unazungumza pale ndani ulisema kama ulivyozungumza ukiwa wa kwanza ndio utamaliza ukiwa wa kwanza. Timu mbalimbali zilikuwa zinakusikiliza na mikwara ya chini kwa chini ilikuwa inasikika. Unaweza ukawaambia nini wapinzani wako hasa hasa kwenye kundi lako?
Unajua, kwanza kwenye mashindano kama haya ni lazima uzungumze kama mzoefu. Mimi ni mzoefu katika mpira. Nilikuwa mwenyekiti wa Coastal Union takriban miaka 4 na nilimaliza ligi na Coastal Union nikiwa katika nafasi za juu. Kwa hiyo mashindano kama haya ambayo tunakwenda kuyafanya ya mwezi mmoja, ni lazima utulize akili na ujue nini unachokwenda kufanya. Kama nilivyosema, mimi ni mzoefu katika mpira. Kwa hiyo kila nikiangalia hapa sikukutana na watu ambao labda wangeweza kushindana na mimi. Na timu yetu sisi ni nzuri, tulifanya vizuri katika mashindano yaliyopita, lakini this time tumejipanga vizuri, tuna timu nzuri, tuna uongozi mzuri, tuna benchi ambalo tumelitengeneza likiwa liko sawa kabisa. Kwa hiyo sikuwa na sababu yote ya kutetemeka au kutetereka, na ndio maana nikasema kama nilivyoanza mwanzo kuzungumza, basi nahakikisha kwenye mashindano haya sisi tutatoka wa mwanzo, nikiwa na maana sisi tunaenda kuchukua ubingwa mwaka huu.